Nachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unavyomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Unajua maneno yanaumba, unajua. Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that. Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu. Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki. Kuna kauli moja alizungumza kwenye ile video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu. Kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe. Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Rayvanny alichaguliwa BET, akaenda akashinda. Mimi nilikuwa kwenye ile record label. Hizo baraka zikopo wapi? Ile ni bahati yake yeye. Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanya nini. Kwa hiyo usitumie mtu usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine. Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video na Burna Boy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana. Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu havikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi, unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu lilikuwa ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna ABCZ. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Na unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa. Nikasema, nikamfuata mama yake Nasibu, Mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo. Yaani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale, mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny alitakiwa akatae. Ina make sense? Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanamwambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta Mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Si umeelewa?
Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio, umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku, huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani?